Wizara ya Maliasili na Utalii inachangia 17% ya pato la taifa, ambalo lile pato tunavyotegemea linavyokuwa likirudi, linarudi kupitia miradi mbalimbali ambapo tunaamini inaleta ule mwamko wa watu kuelewa faida na namna ambavyo wanaweza kunufaika kupitia hali ya nzima ya uhifadhi na jinsi tunavyoshirikiana katika kuendeleza hilo.
Inapotokea mnyamapori hawa wakali, nazungumza pengine fisi, chui, simba na wengine na kadhaa wa kadhaa, wakiweza kuingia labda mitaani au katika vijiji na kuanza kujeruhi. Tembo aliweza kuingia kijijini na kuanza kujeruhi watu mbalimbali. Kwa hiyo watu wakachukua jitihada za kuweza kumdhibiti wakamuua. Hii inakuathiri vipi nyinyi?
Kwa namna moja au nyingine kuna jambo moja ambalo linafahamika. Kila siku idadi yetu sisi kama binadamu inazidi kuongezeka na shughuli zinazidi kuongezeka, ambalo inapelekea maeneo ambayo yaliyobaki wazi sasa ni maeneo ambayo let's say yamehifadhiwa. Kwa hiyo unakuta kwa kutokana na uhitaji wa kibinadamu, mashamba, makazi, uvunaji labda wa vitu fulani, kilimo, maeneo mengi yamekuwa yakiingiliwa. Kwa hiyo yanavyokuwa yakiingiliwa, unakuta au maeneo yale ambayo yalikuwa yapo wazi, tulikuwa tunaita ushoroba, ni maeneo ambayo mnyama anaweza akatoka kwenye pori fulani akaenda kwenye pori jingine. Yale maeneo kwa siku za hivi karibuni mengi huwa wananchi wameyaziba. Kwa hiyo mara nyingi unakuta mnyama katika kumbukumbu zake anapokuwa anazunguka, wao hawatambui mipaka yao. Lakini ukiachana na hilo, wao hawatambui mipaka yao, eneo lao au ile niliyokuambia wanapenda utulivu inawasababisha wahame kutoka walipo, kwa kuwa wanasikia labda kuna usumbufu wa aina fulani kwenda eneo lingine. Ile sasa ndio inapelekea ile hali unaweza kushangaa mnyama anaweza kujikuta sehemu ambapo sio sahihi, let's say mashambani au hata katika makazi ya binadamu. Unaona, ikiwa imetokea hivyo sasa ndio ile hali sisi sasa tunaamua kufanya lile ambalo TAWA tunafanya zaidi, ambalo ni kushughulika na yule mnyama. Moja katika namna ambazo tunashughulika naye ni kujaribu kutumia njia zile zilizopo ambazo ni kujaribu kumdrive au kumswaga kurudi katika eneo lake ambalo anatakiwa kuwepo. Lakini licha ya hivyo pia tunashirikiana na jamii katika kufundisha mbinu mbalimbali za kuweza kujikinga na madhara yoyote yale ambayo anaweza yapate kupitia wanyama wale pia. Lakini achana na hiyo pia tumefungua uwigo mpana wa mawasiliano ambapo mtu akikutana na dalili yoyote ile ambayo labda ni tofauti na zile zilizozoeleka ambazo zinaweza kuwa za wanyamapori, anaweza kuwasiliana na sisi kwa ajili ya kukuja kuondoa ile hali ya yule mnyama aidha kuendelea kufika pale au kutokea madhara yoyote katika siku za mbele ambazo zinaweza kutokea.
Iwapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar chini ya rais wake Jemedari Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi akiamua ama akipitisha hii sheria kwamba ama akikuruhusuni nyinyi kuweza kuwaleta wanyama hawa katika visiwa vya Zanzibar iwe ni makazi yao ya milele, ili iwe ni moja kati ya chachu ya mafanikio ya utalii ili uweze kuzidi kukua katika visiwa hivi vya Zanzibar, mko tayari?
Hakuna ambalo linashindikana. Kikubwa wote tuko chini ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na achana na hiyo pia kupitia wizara niliyopo ambayo ni ya Maliasili na Utalii, huwa taratibu nyingi zinapenda zifuatwe ambazo zinakuwa ni shirikishi, ambazo zinaweza kufanikisha jambo lolote lile ambalo litakuwa limefuatia sheria, kanuni na taratibu ambazo zinakuwa zinawekwa katika kuendeleza hili tunaloliendeleza sisi TAWA, ambalo ni kuwaeka wananchi karibu na tuseme mali asili zao ili waweze kufaidi kwa namna moja au nyingine, ambapo nahisi muendelezo huo unaweza kupelekea sisi kuweza kuwarudishia wananchi katika kile ambacho wao tunashirikiana nao, ambao ni uhifadhi shirikishi.
Asante sana. Nilikuwa naye hapa Bwana Gerard, ni afisa kutoka Mamlaka ya Udhibiti wa Wanyamapori Tanzania TAWA. Ametupa kwa undani kabisa namna ya uhifadhi kamili wa wanyama hawa pori, namna wanavyowashughulikia, lakini matunzo mbalimbali wanaowapa. Lakini ametupa jengine kwamba iwapo akitokezea Mtanzania yeyote anataka kumiliki wanyama hawa pori, basi ipo fursa hii ya kuweza kuzungumza nao ili apewe mafunzo kadha wa kadha ili kuweza kujinufaisha yeye, lakini pia kupata starehe hii ya ufugaji wa wanyamapori hapa Tanzania. Ni daktari kutoka Mamlaka ya Usimamizi wa Wanyamapori Tanzania, Dr. Godfrey Mwakyusa. Habari yako?
Salama kabisa.
Tuelezee moja kwa moja, tuingie kwenye njia ya namna ya ukamataji wa wanyamapori hawa pindipo mnapoingia mawindoni, huwa mnatumia njia gani hasa?
Wanyamapori hawa tunawakamata kwa njia kuu mbili.
Njia ya kwanza unaweza kutumia njia ya kawaida ambayo tunasema physical method, na njia ya pili tunatumia kemikali au dawa za usingizi ambayo hiyo ni chemical method.
Njia za kawaida mnakuwa mnatumia njia gani?
Njia za kawaida sana tunatumia kwa wale wanyama wadogo wadogo kama swala, unaweza kutumia net. Hiyo ndio njia kubwa zaidi, au boma, unaingiza kwenye boma unawakamata.
Kina simba na tembo na chui na fisi mnatumia njia gani?
Kama simba, tembo, chui, fisi, hawa pundamilia na huyu pofu, wanyama wakubwa, tunatumia njia za kemikali ambao tunatumia dawa za usingizi. Panakuwa na bunduki maalum ya kukamatia wanyama inaitwa ambao ni dart gun, ambayo tunaweka dawa ya usingizi mle kwenye sindano, inakaa mle kwenye bunduki. Baada ya hapo tuna shoot ile dawa ya usingizi inaingia kwa mnyama. Mnyama baada ya muda analala chini. Akilala tunafika tunamkamata, tunamuingiza kwenye cage au kizimba. Akishaingia, baada ya hapo tunamchoma dawa ya kumwamsha. Kwa baada ya dakika moja anaamka. Kwa akishaamka, baada ya hapo tunasafirisha katika ile cage maalum ambayo anakuwa haoni nje ili asipate usumbufu wowote.
Inapotokea labda mnapoingia katika doria mbalimbali, labda mkiingia kule mmekutana labda na mnyama karibu pengine kajeruhiwa, huwa mnatumia treatment gani ya kuweza kumdhibiti yule, kuweza kumfanyia matibabu?
Kwa kawaida tunatibu yale majeraha au tatizo ambalo limetokana na wanadamu. Kwa mfano labda amenaswa labda na mtego au mnyama na waya, lakini ni ile shida ambayo imesababishwa na binadamu, ndipo tunaingia katika matibabu ya hao wanyama. Lakini wale ambao yale ambayo yanasababishana na wao kwa wao, kwa mfano wakiwa porini labda wamepigana au simba amekamata sijui swala kamjeruhi, wale hatutibu. Kwa hao ambao wanasababishiwa matatizo na binadamu, wale tunatibu kwa namna hii kwamba tunawakamata kwa kutumia dawa za usingizi. Wakishalala, baada ya kupiga dawa za usingizi, tunasogea, tunawatibu, tunasafisha kama ni vidonda, tunasafisha, tunapaka dawa, tunawachoma dawa za vijidudu, antibiotics. Baada ya hapo akishakaa sawa, tunamwamsha, anaamka, anaendelea na maisha yake kama kawaida.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Mimi sina ziada nikuletea kipindi hichi kifupi kabisa. Ni mimi Ibrahim Burhan, lakini nyuma kamera ni naye Bwana Abdul Aziz kutoka mkoa wa Kusini Unguja, hapa katika kijiji cha Paje hapa. Mpaka kufikia hapa mimi sina la ziada, nikutakie vipindi vingine vizuri vinavyoendelea. Endelea kuwa nasi KHD Online TV, elimu ni hazina yetu.